Tunaijenga nchi ambayo iko na usawa kwa kila jamii, iko na usawa katika vitengo vyovyote vya wananchi wetu. Lazima tupatiane nafasi hata kwa wale ambao wanaishi na ulemavu. Lazima tupatiane nafasi kwa watu wa makabila yote kulingana na idadi yao katika nchi hii yetu ya Kenya. Masuala ambayo Wakenya wengi wamekuwa wakituuliza kule ambako tumetembea yanahusiana haswa na mambo ya recruitment na jinsi nafasi zinapeanwa wakati wa uajiri. Ningependa kuomba mashirika na taasisi zote za serikali kuhakikisha yanafanya shughuli hiyo kwa hali ya haki, ukweli na usawa. Mambo ya ubaguzi na discrimination sio tu mambo na ukabila huko juu, hata hapo hapo mahali unaishi, ukimbagua jirani yako wewe bado ni mbaguzi. Njia moja kuleta uwiano kati ya makabila hapa Kenya, tuhakikishe ya kwamba tunawaachilia wasichana wetu, tunawaachilia vijana wetu kuwa na nafasi na ruhusa ya kuoana katika jamii mbalimbali. Intermarriages is one of the key formula that we can use to reduce or completely extricate the issue of tribalism in this country. Sisi kama viongozi, haswa viongozi wa hadhi ya juu katika serikali, tusiwe watu ambao tuko wepesi kupeana ama kutoa matamshi ambayo yanaweza leta uchochezi, ambayo yanaweza leta uhasama kati ya jamii zetu Kenya.
Watoto wananajisiwa sana, hata kina mama wanafanyiwa vituko na kesi zao haiendi kwa haraka. Lakini ikifika kotini inaenda haraka. Unajua ni nini inasababisha ikae? Mtu anaenda kotini, mwenye amenajisiwa anaenda kotini kuripoti, lakini baadaye anakuwa compromised na anakaa nyumbani. So hakuna mtu ambaye ataenda kotini kama the complainant. Complainant anadidimia hapo katikati. Na ni kwa sababu ya maongeongeo ya watu nyumbani kusema situmalize hii mambo nyumbani, situfanye nini, hii mambo itatuletea aibu kama clan, itatuletea aibu kama family, hii mambo tumalize. Si mnajua hiyo mambo ya kumaliza nyumbani, mbona mnakaa ni kama hamjui? Na nyinyi ndio mnafanyaga. Lakini hii mambo ya unajisi, unajua msichana ama mwenye amenajisiwa ameumia vibaya sana. The reason why I am saying cases haiishi ni kwa sababu complainant anadisappear in the middle of the procedure ya koti. Kwa hivyo lazima we need to do something about it. Hakikisha mwenye amenajisiwa ako na kila kitu. Si mnajua saa zingine wanaambiwa lazima wawe na ile manguo alikuwa amevaa siku hiyo nini nini nini, wako na kila kitu. Lakini kufika katikati they are compromised. Watu wanapatiwa pesa na mnajua pesa ina exchange hands on behalf of a very innocent person.
For this committee, I can just say, Mheshimiwa, that this bill will help us also fight. You remember the KRA thing, which we saw was 80% to tribes and 20 divided for the others. And we sent them home. We said this cannot work. Go back and do it well. So this one will also call this committee to action. It's not only for the NCIC. This committee supervises everybody across the ministries and across the country. Lastly, and this is true, and we have said it in many of our sittings, job announcement. Many of us here do not access newspapers, TV, or computers, or internet. So we will see and put it into law how job announcements should be done so that you are not left out because you didn't see it. So we just want to promise you that your concern is our concern. And that's why we are enriching this bill. This bill is going to repeal the one which is existing, including penalties. So although it is being seen that way, we have also seen it that public participation, comments and all that are rendered useless when it comes to voting. Somehow we feel very bad, but that is how Parliament works. When we have collected, we'll sit down, analyze them as a committee, And then it comes to the floor. And then at the floor we have the tyranny of numbers. Even if something is very good, it is voted because some influence somewhere.